And this is Workers' Prayer.
Good morning, welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwa maombi ya wafanyakazi.
God said to Joshua,
Mungu anamwambia Yoshua,
every place where you set the sole of your feet, I will be with you.
popote ambapo nyayo ya miguu yako itakanyaga nimekupa.
Do you believe in this word?
Unaamini kwa hii neno?
Because if you believe in this word,
Kwa kuwa ikiwa unaamini kwa hii neno,
it is the word God is saying to you today,
ni lile neno ambalo Bwana anakuambia leo,
that as you go to your job, to your business, to school, wherever you go, He will be with you.
ya kuwa ukienda kazini, kwa biashara, popote ambapo utaenda, shuleni, Mungu atakuwa pamoja nawe.
And you can be sure when God is with you,
Na unaweza kuwa na uhakika Mungu akiwa pamoja nawe
you overcome all your battles.
utashinda changamoto zote.
We are going to pray right now for the workers.
Tutaenda kuwaombea sasa hivi wafanyakazi.
Today is Thursday. In the church, we pray for the family.
Leo ni Alhamisi, kanisani tunaombea familia.
So do join us today in our service.
Kwa hivyo jiunge nasi leo katika maombi yetu.
Lift up your water, please.
Inua maji yako, funga macho.
Close your eyes.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, we demand the same promise that you gave to Joshua when you said, I will go with you wherever you go. I will never leave you nor forsake you. You said, you, the Lord, do not change. As you were with Joshua, you can be with us. So we believe in this promise, my Lord. And as your people, they believe in it. As they go to their job, they go to their work, you go together with them. And everything that was supposed to go wrong, every plan of evil that was to confront this person, it will fail because you are there to give us victory. Consecrate the water we drink together with your people. Let your strength come upon your church, your people. The strength to stand up against their problems. The strength to believe, my Lord. The strength of the Holy Spirit that gives courage in all our challenges. We consecrate it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen.
Amen.
Drink your water, please.
Kunywa kutoka kwa maji yako
And receive the strength of God.
na upokee nguvu ya Mungu.
Yes, receive that strength. If you believe, it comes upon you.
Pokea hiyo nguvu ukiamini inakuja juu yako
And your faith is strengthened.
na imani yako inatiwa nguvu.
Tomorrow we are back with another episode.
Kesho tutarejea na kipindi kingine cha maombi.
It will be Friday. We will make a prayer for God to clean your ways wherever you go.
Tutafanya maombi kwa sababu itakuwa Ijumaa ya kusafisha njia zako zote popote utakapoenda.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
And this is Workers' Prayer.